Serikali imesema inaanza uhakiki upya kwa kupitia fomu zote za maombi zilizowasilishwa na wanafunzi kwenye bodi ya mikopo baada ya kubaini kuwa idadi kubwa ya wanafunzi walioomba mikopo ya elimu ya juu kupitia bodi ya mikopo nchini wamejaza taarifa za uongo. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Ambaye ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, amesema haya wakati wa mahafali ya 4 ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, akisema serikali imeanza kuhakiki mara moja kwa kupitia fomu zote zilizowasilishwa kwenye bodi ya mikopo, na atakayebainika kuwa amejaza taarifa zisizo sahihi atafikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Lakini tuelewe tu kwamba kuna vigezo vilivyowekwa vinavyopima ni nani apate mikopo hiyo, na vigezo vimewekwa na serikali kupitia loan board. Changamoto nyingine ni kwamba waombaji wengine, sio wote, baadhi wanatoa taarifa zisizo sahihi, wanawasilisha dokumenti za kuombea mikopo za kufoji. Serikali imeanza kufanya uhakiki wa fomu zote zilizotumika kwenye maombi, na wale watakaogundulika walitumia taarifa za uongo, sheria itachukua mkondo wake.
Katika mahafali haya wanafunzi zaidi ya 800 wamehitimu kozi mbalimbali zikiwemo za uhandisi, usanifu wa majengo, umeme na tehama.
Ilikuwa ni changamoto mno, na kwa kweli nashukuru Mungu kufikia kwenye hatua hii, na nina furaha sana kwa kumaliza kwa graduate salama bila kupata saku wala disi.
Hii shahada ambayo tumepata ni kitu cha kujivunia kwa kweli. Ni safari ilikuwa ndefu sana na ngumu.
Awali, mkuu wa Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, Profesa Mark Mwandosya, ameandaa mhadhara ulioshirikisha wanazuoni na wasomi mbalimbali na kumtaka makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Joseph Msambichaka kufundisha Watanzania sayansi na teknolojia na sio teknolojia pekee ili kuandaa wanasayansi ukilinganisha na wahitimu wengi wanaohitimu chuoni hapo ambao wanajikita zaidi kwenye teknolojia.
Throughout its existence, since its inception, emphasis has been put on the technical or technology side of training.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.